Makamu wa Rais Dr. Mohamed Gharib Bilal ameitaka mifuko ya hifadhi ya jamii nchini kuandaa utaratibu utakaowezesha wafanyakazi wasiokuwa katika ajira rasmi kunufaika na makato ya pensheni kupitia mifuko hiyo. Dr. Bilal amesema zaidi ya Watanzania milioni 20.8 wameajiriwa katika sekta isiyo rasmi ambayo ni wanachama wa mifuko ya hifadhi ya jamii. Mwandishi wetu Josephine Shem ana taarifa kamili.
Makamu wa Rais amesema kukosekana kundi hilo kutotengewa utaratibu wa kuchangia katika mifuko ya hifadhi ya jamii kumesababisha sehemu hiyo ya Watanzania kutokuwa na maisha ya uhakika wanapostaafu, ikiwemo wakulima.
Pana haja ya kutengeneza mazingira yatakayosaidia mfuko kupanua wigo ili kurahisisha kupata michango kuanzia ngazi za vijiji. Hii itafanikiwa kama kutakuwa na vikundi rasmi vinavyojulikana kitaifa kama vyama vya ushirika ambapo hata mkulima anaweza kuchangia mfuko pale anapouza mazao yake.
Dkt. Bilali amezitaka wizara zinazohusika kuratibu sera za hifadhi ya jamii katika muundo utakaowahusisha wafanyakazi walio katika ajira rasmi na ajira isiyo rasmi na pia kuharakisha mafao ya wastaafu. Waziri wa Fedha na Uchumi Profesa William Mgimwa amesema sheria hiyo itasimamiwa kikamilifu na kumwezesha mstaafu kupata mafao yake katika kipindi cha miezi 6 baada ya kustaafu.
Wastaafu wahakikishe kuwa wanahakikiwa na mfuko kila baada ya miezi 6 ili pension zao ziendelee kulipwa kwa wakati unaostahili.
Mkutano mkuu wa mwaka wa wadau wa mfuko wa hifadhi ya watumishi wa umma PSPF umefanyika jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa na wadau katika sekta hiyo. Josephine Shem, Star TV, Dar es Salaam.